Mwendo ni mdundo, naweza nikasema hivyo, baada ya Yanga kusare mbele ya JKT Tanzania, wakisimama tu kwenye nafasi ya kwanza kwa muda mchache na baadaye Simba kurudi kwenye nafasi ambayo mara zote wanasema wao wameizoea. Hatimaye kwa upande wa klabu ya Yanga hapo siku ya kesho wanashuka tena dimbani kuvaana na KMC kwenye dimba la KMC pale Mwenge, moja ya mchezo ambao kila mmoja anautazama kwa jicho la tatu, huku mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanahitaji kuona timu yao ikipata ushindi, kwani ile sare ni kama iliwafanya wanyong'onyee kweli kweli, huku kwa upande wa Simba wao wakifurahia kwa kurudi kileleni, maana mambo yalikuwa ni magumu. Lakini kama ambavyo mambo yamekuwa mara zote, mara nyingi nimekuwa nakupa hapa taarifa hasa kwa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo husika. Hatimaye kwa upande wa kocha Hamdi ameweza kuweka kikosi chake ambacho kitakwenda kupambania ushindi wa alama tatu mbele ya KMC hapo kesho, yani wale wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Yapo baadhi ya majina ya wachezaji ambao hakupendezewa nao kwa kile ambacho alikionyesha kwenye mechi iliyopita, ameondoa kunako kikosi, na hapa utakwenda kufahamu wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa golikipa, kama kawaida, golikipa Djigui Diarra ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, majina yao yameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Abdul Twalib Msheri naye pia atakwenda kuhusika kama kawaida kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu ndiye ambaye ataamua ni golikipa gani haswa ambaye atakwenda kumtumia kwenye mchezo husika. Tunafahamu performance ya Djigui Diarra ni performance yenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa mwalimu itakuwa ni ngumu kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki, yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari kwa siku za hivi karibuni ni kama hivi amepoteza nafasi kunako kikosi baada ya kupata nafasi mara kwa mara tangu ujio wa Ramovic, lakini ujio wa Israel Patrick Mwenda ni kama hivi unamkimbiza kuelekea kwenye mechi dhidi ya KMC hapo siku ya kesho. Jina lake pia lipo kama kawaida, lakini pia beki ambaye anakimbizana naye Israel Patrick Mwenda naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Shadrack Boka naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Performance ya Shadrack Boka kwa siku za hivi karibuni imeanza kama hivi kurejea ile ambayo alianza nao mwanzo wa msimu, ni kama hivi anakuja kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia namna ambavyo amepoteza nafasi kunako kikosi hicho, lakini pia jina lake kama kawaida lipo, ndiye nahodha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Dickson Job naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikiachana na upande wa Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho, naye pia jina lake kama kawaida lipo. Nikienda kutizama hapa kwenye upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo kiungo Khalid Aucho. Kwa upande wa Khalid Aucho tunafahamu huyu ni kama hivi mchezaji ambaye anapendwa zaidi na wanayanga. Khalid Aucho kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha mara zote, ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Mudathir Yahya. Kwa upande wa Mudathir Yahya tunafahamu pia ubora wake, umahiri wake mara zote, na pia ni mmoja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wakati huo pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Duke Abuya naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kama kawaida kuelekea kwenye mchezo huo. Ukiachana na Duke Abuya, lakini pia Kratos Chota Chama, Mwamba Lusaka naye pia ameorodheshwa kama kawaida. Wakati huo Stephane Aziz Ki naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Pacome Zouzoua, mmoja wa wachezaji ambao na wenyewe pia watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho.
Lakini nikienda kutizama kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni, yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu kwamba ndiye mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa anahusika mara kwa mara. Kwenye eneo la washambuliaji yuko bwana mdogo Clement Mzize ambaye tunafahamu ana mabao 9 mpaka sasa hivi, ndiye ambaye anaongoza kwenye ufungaji. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika pamoja na Kennedy Musonda, na hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Unaiona wapi Yanga? Je, mambo yatakwenda vizuri ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.